Ambao wapo katika safari hii toka mwanzo kabisa wa EFM ikianza, toka mwaka wa kwanza mpaka sasa hivi tuko watano.
Yeah. Yes.
Na
Kabla pengine hata matangazo hayajaanza kusikika, wenyewe walikuwepo huku wakipika hili na lile.
Ndio.
Kuna bwana mmoja amekuja kuwa maarufu sana, Bwana Panju.
Dokta.
Dr.
Anaitwa dokta.
Panju.
Kumbe ni daktari.
Yule ni daktari kabisa tena wa mifugo.
Ala, ala.
Anatibu yule mpaka pilipili kwao India.
Eh, majani yakianza kunyaa tu kashajua kuna mdudu gani kaingia hapo.
Ni dokta kabisa.
Kana. Dr. Panju.
Habari mama.
Habari ya India?
Mungu shukuria pamoja nao, habari zenu?
Ah, sisi safi bwana.
Jambo jambo.
Nzuri.
Jamani, sisi memagika pango mingi yo ile daktari si ya fugo si hapana. Sisi daktari ya mwanadamu.
Ah.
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 Jamaa pango ya pira sinaolewa kidogo.
Ndio.
Sinakumbukua we Runi ilikuja hapa.
Ndio, ndio.
Silikuwa na kopara ile. Sisi meotesha nole kama hapana minifu call phone. Ngereza jamaa kamwambia hivi.
Ah, Runge kwa hiyo tumpigie Runi kwamba hizo nywele nani?
Nani meotesha?
Umeotesha Dr.
Sisi meotesha ile ndio maana kaitwa dotka. Naolewa mama.
Ah,
Nani wewe?
Unaolewa?
nimeolewa, nimeolewa.
Anaye anaye mumewe kaolewa, anaye mume kaolewa.
Aha, ah. Yesa we si ite bibi, si ite mama li, si ite namna gani? Wewe umefanya makosa.
Bibi bibi.
Meolewa tofauti kidogo. Sisi shida yetu ilikuwa naliza ile mama li.
Aha.
Are you understood?
Ah.
Eh?
I understood.
Tayari eh? Ha? Mama.
Mm.
Meolewa wewe?
Me shaolewa.
Ha?
Sasa Panju unamuuliza kaolewa, ulikuwa unataka kumuoa wewe?
Hapana, yeye imefikiri baya.
Wewe kwa nini unawauliza watu umeolewa? Maana ujue hii kuolewa olewa.
Sikia wewe.
Hadi mimi unaweza kuniambia umeolewa.
Hey, tatizo wapi? Are you understood?
Yes, of course.
Aha.
Ha?
Yeah.
Jamaa wewe naolewa fast sana.
Ah, mimi siwezi kuolewa faster bwana wewe.
Yaho.
Alafu nashangaa sisi jamaa namwambia eti oh, sisi rais ya mwanaume wewe kikatala nampa dera. Sasa mbona kuna hiyo
Nini? Hii.
mama naolewa ile koda chore.
Yeah.
Ile hapana zaliwa.
Eh, eh,
Ile koda chore hapana zaliwa. Jamaa nao hiyo.
Anayo?
ah.
Anao.
Panju, katika siku ambazo umenitusi leo umenitusi.
Hapana.
Leo sasa mimi nitakuonyesha kwamba hapa ni Tanzania, sio India.
Hapana. Ah. Sasa sikia ndugu yangu.
Umeelewa?
Sikia basi.
Na kuvesha dira.
Subuhi tu, tulia basi sisi mwambie. Mbona hapana taumpa purumua? Nini wewe? Hapana roho baya.
Panju!
Taratibu watu. Ah, naolewa eh?
Eh, eh, wote.
Leo kuolewa humu ndani utatoka wote tatu.
Panju, ulikutana vipi na Swebe hapa EFM?
Ah, shebi satona. Nimekuta sisi hapa.
Niambie.
Nikaribisha sisi nimefungua malango. Ingia ndani. We kidogo kidogo taito wako toka huko mahali natokea jirani.
Ah.
Kidogo we ingia ndani. Swali mingi mingi ile no. We meona shopi satona. Ndio
Yeah,
Ingia ndani.
mimi naita rais ya mwanaume.
Satona.
Eh.
Wote wanaume wote hadi wewe umo.
Ah?
Ukibisha unahama kiumeni. Kwani tunakulazimisha ukae kwenye chama chetu?
Sasa namna gani sisi naguzwa na mwanaume rais alafu juu ndiko namna jemu eh?
Hichi ni kitambi, sio Samna Jemu.
Jambi.
Samna Jemu si anazaliwa Guguramu.
Ah. Nasemaje mama?
Hiyo ni
Kuchikuchota he.
Ah, ile kosako ile.
Samna Jem.
Ile kosako ile.
Ah.
Huyu leo kuna kitu anakitafuta humu ndani na atakipata.
Gonjwa ile.
Ah?
Utakipata unachokitafuta.
Ah, msikilize dokta, pengine kashakugundua una ugonjwa.
Sisi ngoja.
Si yule si dokta?
Eh.
Sasa wacha mwambie sisi kama daktari. Naolewa iko dau mingi hapana taolewa.
Daktari. Aha.
Sisi dokta michurunguza vi kagundua kabisa kwamba mama ali hawezi pata tumbo.
Aha.
Tumbo nao mwanaume. Sababu ya nini naolewa?
Ah.
Eh.
Kikuwa kubwa vesi na sisi wako ndani jumba.
Ndio naye nahamisha.
Ha? Aha, zee wako sinakuwa kali.
Ndio.
Tayari sisi wako napata pango. Zee tauliza namna gani? Hii.
Pango au nani ujauzito? Pango vipi?
Namna hiyo, namna hiyo. Namna hiyo.
Sema.
Sasa zee nauliza zee yako na sarkikia sisteli wako sio?
Aha. Ndio.
Niambia, we hii tumbo nani naumpa hivi? Ah, sabani. Sasa namwambia mwanaume wote den dunia iko nao pregnant. Naolewa.
Ah.
So mama li akune, akune.
Hakuna pregnant.
Akune kabisa. Ah, pregnant na. Ve ndio iko nao. Ndio maana naumpa yeye saidie pate.
Ah.
Naolewa sisi iko dotka. Nakubali sio eh?
Sio kwa udokta huo.
Sasa sasa unacheka nini?
Sio kwa udokta huo.
Kwa hiyo wanaume wote kwa hiyo wana ujauzito. Kwa hiyo wao ndio wanaopelekea kwa. Kwa hiyo wale watoto wa kike wakiulizwa, oh, hii ya nani?
Namna hiyo. Hii asobe satona. Tayari Wewe ndio ulikuwa nao sasa
Ah.
Ndio mwenye hiyo mimba.
kaona hamishe zigo kwa mwenzako, umeolewa eh? Namna hiyo.
Ah, sija bado kuolewa bado. Mimi bado mbichi.
Ah, eh? Eh, eh.
Eh, ndio.
We devu wote hiyo.
Umeolewa?
Ah, bado sijaolewa.
We devu wote hiyo.
Bado.
Bwana Panju ni moja kati ambao ni waanzilishi kabisa wa EFM.
Ya.
Ah, sana sana.
Milango inafunguliwa kwa mumu ndani.
Yeye yupo.
Subuhi tu. Ah, sisi mingia hapa maka mingi kidogo nilikuta ile jamaa moja naita Sitondo Rasidi.
Eh, Senkondo Rashid.
Naolewa nilikuta pale. Hiyo ndio ilipekea sisi. Alafu sisi kapelekea watu wengine.
Eh, ndio.
Naolewa likuwa mpelekea pelekea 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 kakuwa mingi.
Ndio hiyo pelekea.
Eh.
Pelekea pelekea.
Sikia eh?
Aha.
Kakuwa nafanya tukano hapo katika balkoni. Na terengeza pango ya chirikisho pango ya chirikisho mingi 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 nafika 200 180, alafu nakuja jamaa moja tu.
Eh.
Naitwa nani ile jina yake nile hii nile Ndala. Si
Ndaula.
Ndaula.
Dalula hiyo Dalula hiyo.
Da, sio Ndala, Ndaula.
Bosi Dalula hiyo hiyo hiyo.
Eh, Ndalula.
Kikuja nasoma alafu nafaza yaani mimi usio mimi nafikiri kitu gani? Hapana, hapa labda hii moja lazima mimi afanye rekebisho.
Uhondo.
Mimi ni Dina Marios, nipo na Swebe Santana, nipo na Bihindu, RDJ Mami, Dr.
Naam. Yupo.
Panju wa Panjuani.
Ah, mbona naminyia macho sasa mama, singee tu huko.
Ah, ah.
Naminyia minyia macho nini sasa?
We mama lini anakusikiliza huko Panju?
Ah, hii mama ilitoto.
Eh, mama toto.
Sasa hii mbona naminyia minyia macho? Mama ilitoto naona kule ndani nyumba.
Eh?
Anaona mama Guli.
Ah, tafanya ruvugu wewe.
Eh.
Watashindwa olewana. Iko kumbukuwa wakati inaanzisha ile baada ile ziki ziki nini ile nini inaanza.
Eh.
Sisi ndio liasisi ile pindi ya nini ile baada ya hii pindi ile ingine nakuja.
Michezo.
Ah, ile ingine.
Ah, ubaoni.
Namna hiyo.
Ubaoni.
Ubaoni eh.
Ilikuwa watu tatu. Ilikuwa sisi Panjuani, ilikuwa jamaa moja anaita Dimu. Dimu
Mdimu.
Mdimu.
Yule kidogo
ile AK wake
Andrew Mdimu.
kama mzungu.
bana.
Eh.
Napenda sana naingia kutoka sika bana.
Mzungu.
Na ingine hii nani ile inaweka ndani hii sura ya mama ile nini ile na wanja.
Mawanja.
Namna hiyo. Sisi ndio liasisi hapo.
Mawanja. Ndio.
Kavanjisha ile pango ya baoni pale, pango kakuwa na mere. Na ile rubutani ilikuwa inapatikana, habari ilikuwa inapatikana, halikadhalika kama vile naolewa saa hii baoni imekaa.
Ndio.
Sio eh? Ha?
Eh.
Sasa toka hapo tayari sisi ile baoni imesimama, amekuja sports imesimama, amekaribisha watu wengine, naanzisha pango mbalimbali. Pango nakuwa meremere hatimaye leo naweza pata rufaa ndani nafsi yetu maka tauno metoka.
Tike.
Konza konza veke simamo boja.
Mm.
Swahili mingi hapana penda sana tolea.
Eh.
Naolewa maanisha nini eh?
Maendeleo.
Ah no, tolea, tolea. Ile fisini ya bure.
Tolea. Ah, kujitolea.
Kama maka namna hiyo, namna.
Kujitolea.
Sisi hiyo tolea ndio imefikisha hapa mahali iko.
Sawa
Ndio.
Sisi imetolea hapa katika hii fisini maka tatu.
sawa sawa sawa. Ndio.
Ndio.
Sababu sisi likuja toka Mumbai hapa, jamaa akamwambia we chakari kamenyewe town hii, tafuta jumba pange.
Pambana.
Likuwa nakuja hapa na bosi na jei, machoji na magika, kodi ya jumba hakuna. Sasa hiyo wakati tayari kushapata hii mama Sabinamu.
Ah, ndio.
Naolewa eh? Sasa kaona toto wangu utatereseka, bosi iko, wacha mwage machoji mara mbili. Nafanya hiyo pango. Ah, lakini leo
Mere mere.
pango imekuwa meremere mesawa.
Mere mere.
Sasa bana nani le Sebe
Swebe.
Eh, rais wa wanaume wote, ita rais wa wanaume wote.
Shatona. Sebe Shatona, kabla hapana tandoka hapa yuko swali hawezi ndoka na kreka ndani roho zetu.
Eh.
Umeolewa eh?
Ndio, toa swali lako na kukera.
Namna hiyo.
Eh.
Swahili nasema namagika sana.
Ndio.
Wewe hapo mahali ipo.
Eh.
Sasa sisi tauliza vile Swahili naliza.
Unauliza.
Sikia eh?
Wauliza tu, uliza dokta.
Wewe imepigwa pale menoa nyole.
Mmenyoa nywele. Eh.
Ah, sasa kwa nini Swahili vile napanza pisa na pisana? Sisi ambaye hapana wale wazuri Swahili. Sasa sisi tangia namna gani bwana?
Kwani wewe ukienda inakuwaje?
Ah?
Wewe kwa ukienda inakuwaje?
Yaani kwamba umenyoa kipara?
Ah, nimenyoa nywele. Eh, kipara hakinyolewi jamani.
Ah, sisi nimesikia jamaa yako akimwambia naona yeye imepigwa para hapo. Sasa kaona.
Ah.
Wewe Swahili wewe.
Wahundi hao wahundi Panju.
Asanteni bwana.
Agoja we mama, na nimemwambia thank you.
Pa.
Hii mama nauliza swali. We mama, nasikia sijui iko hii churuma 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 churuma.
Chuma Suleiman Hindu
Nini?
Na ile
Mandal.
Ndio mimi.
jina ingine ile ya bibi.
Eh, Bihindu.
Ah, Bihundu eh.
Ndio ile na magika pango ya Simbaji sana hivi changanya.
Ndiyo eh. Mie Simba Sports Club.
Leo umeona hii mama live leo.
Ndiyo.
Mama matata sana wewe.
Mama ya Simba hiyo.
Hii mama ya Changani. Zee na bana ngenge mwenyewe hapa. Zee nafika pale ndevu wake nini? Mama alikinyara nyuka tu. Mbia, Bruce Lee ankibadaki soda nikataa hapa. Hapana. Sinete ni olive hapa. Zee nakaa chini.
Sasa hivi ana uhakika huyo Jumamosi, ana uhakika tayari.
Na ndoka wapi?
Sina TP.
Ile zembe.
Tipi Mazembe. Tipi Mazembe.
Ana uhakika huyo.
Ile zembe tacharapa tu.
Ile nitanyoa tu mie. Na hao wenye kufanya misaada na nini tutakutana huko huko. Mpangaji Mungu tu peke yake.
Salale.
Sasa tuna
Sisi hapana mama magika pango yingine.
Haya, Panju, wasalimie.
haya Panju.
Charo.
Oh, Charo.